Jana tulizungumza kwa kiasi kidogo kuhusiana na uchaguzi kule nchini Kenya, uchaguzi mkuu, lakini pia tukagusia kuhusiana na debate, yes, ambayo niliona ilifanyika.
Ndio. Presidential debate, yes. Ndio.
Nafikiri wewe utakuwa ulifuatilia zaidi, iliendaje, ilikuwaje, nani alitokea, nani hakutokea.
Jana presidential debate ilifanyika na kama tulivyotazamia walikuwa wagombea wanne walitakiwa watokee kwenye mdahalo huo, lakini kwa bahati mbaya wawili kati ya hao wanne hawakutokea. Mmoja ni Raila Amolo Odinga, sababu ambaye anawakilisha Azimio la Umoja, lakini pia mwingine ni George Wajackoyah wa Roots Party, huyu mzee wa bangi wengine wanamuita hivyo.
Ndio vijana wanamuelewa sana huyu.
Hawa wawili bwana hawakutokea. Unajua hizi presidential debate, Dina, huwa zinasaidia kutoa dira ya uchaguzi utakuwaje. Unakuta tokea mwanzo pengine wananchi walipata nafasi ya kusikia wagombea wakinadi sera zao, lakini inapofika kwenye swala la mdahalo, wanapopata nafasi ya kusikia wakihojiwa maswali, inaweza ikabadilisha mtazamo wao ama maamuzi yao au tusimpe.
Na kwamba tumpe kura au tusimpe. Wengi wanaikwepa hii.
Wengi sana wanaikwepa. Na kama nilivyokuambia jana, uchaguzi wa mwaka huu ni wa kitofauti kidogo. Unaonekana kama vile kuna pande mbili ambazo zina nguvu sana, nimekuambia, kati ya Odinga na bwana William Ruto.
Okay.
Sasa inakuwa dubbed kama vile ni uchaguzi wa hustlers versus dynasties. Sijui kama naelewana vizuri eh?
Bwana we. Dadavua Kiswahili vizuri na dynasty hapo utatuvuruga wengine.
Yani inaonekana kama vile bwana William Ruto yeye anawakilisha mahasla au wafanyabiashara wa Kenya ambao wanadai Kenya yao, ndio maana wanakuja na Kenya Kwanza. Lakini huko Azimio la Umoja ambao wanataka kulinda Kenya yao isimwagike damu, wanaonekana kama vile ni dynasties, kwa maana ya koo kwa koo zinaendelea kuridhishana, kwa sababu nadhani tunafahamu vizuri kwamba familia ya Odinga na familia ya Kenyatta imedominate sana siasa za Kenya kwa almost miaka 63 pale almost.
Zina history. Kwa nini Kenyatta anamuunga mkono Odinga? Odinga pia yupo katika nafasi gani?
Ana nafasi kubwa sana ya ushindi. Kama unakumbuka, hii anakwenda kugombea ni mara ya tano, unajua eh?
Baba anang'ang'ana.
Mara nne zote ameshindwa kushinda. Na safari hii amepata support ya rais ambaye yuko madarakani.
Madarakani.
Na ukitazama hii yote imetokea baada ya ile handshake ambayo ilifanyika March 2018. Kama unakumbuka, Kenyatta, yes, walikuja na maridhiano na wakaahidi kufanya kazi pamoja, wakaja na ile BBI, Bridging Boundaries Initiative, ambayo ilikuwa inalenga kufanya marekebisho ya kikatiba, lakini yakakwama.
Maridhiano yale.
Labda niseme hivi, unajua huu ndio uchaguzi ambao tutakwenda, yani ndio uchaguzi wa kwanza ambao chama tawala kijaweka mgombea.
Mtu mgombea.
Chama tawala kimekwenda kumuunga mkono mpinzani, wakati hapo hapo kuna aliyekuwa mwanachama wa chama tawala ametoka naye amekwenda kugombea kupitia chama cha upinzani.
Kumuunga Raila. Ameanzisha chama chake.
Lakini hii pia ni uchaguzi ambao tutakwenda kushuhudia chama cha upinzani kingine tena kwa mara ya tatu kikichukua nchi. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao unatazamiwa na watu wengi sana, na Odinga ni mtu ambaye amekuwa very dominant tokea mwanzo, tokea baba yake, nimekwambia alikuwa makamu wa rais, yeye ashakuwa waziri mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo ana watu wengi wanamtazamia yeye sana kushinda bwana William Ruto.
Okay. Unaona uchaguzi huu wa Kenya utakuwa wa haki?
Sasa hilo liko mikononi mwa tume ya uchaguzi, na japo kumekuwa kuna malalamiko kwamba baadhi ya taratibu kama vile zinakiukwa. Kwa mfano, kuna wageni ambao wameonekana wakiwa na vifaa vya kupigia kura.
Wanaonekana ndio wamekuja kuiba wezi au?
Kama vile haieleweki wale wanapata vipi vifaa vile wakati tume ipo. Kwa hiyo hiyo liko mikononi mwa tume na wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani, kwa uhuru na haki.
Hatari sana. Na haki.
Jioni ya leo.